Tukamkamata yule mmiliki wa shule na kumpeleka mahakamani Kigamboni, Dar es Salaam. Na yale ambayo hayakuletwa hapa leo, tuweke mpango kazi, peleka huko huko shuleni, yakakaguliwe kule kule shuleni.
Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Ramadhani Ng'anzi amefanya uzinduzi wa ukaguzi wa magari yatakayotumika kuwabeba wanafunzi kwa awamu ya kwanza ya mwaka 2024/25 iliyofanyika katika viwanja vya Gymkhana manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Ng'anzi ametoa maagizo kwa wamiliki wa shule na waendesha magari ya wanafunzi.
Mara nyingi mnaowaendesha ni watoto wadogo kati ya chekechea, shule za msingi na baadhi ya sekondari. Sidhani kama wanafunzi wa chuo wanatumia magari ya njano. Kwa hiyo kwa kuwa wazazi wanawaamini kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 2 usiku, mtoto wa mwisho unapomrudisha kila siku, una dhamana kubwa sana sana sana, na ndio maana tunataka mafunzo ya kusafirisha wanafunzi myajue. Yule ambaye unamkabidhi ni mtoto mwenye umri mdogo, akili yake bado haiwezi kuchanganua baadhi ya mambo, lakini ndani yake vile vile baadhi yenu wamepatikana kule Dar es Salaam wakifanya vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji kwa watoto. Ni aibu wewe, wale watoto wanakuita anko kwa sababu kila siku uko nao. Kuna wakati unawachukua hata wazazi wake hawajaamka, na unapomrudisha wazazi wake wamelala. Kwa hiyo wamekuzoea zaidi wewe dereva wa basi kuliko hata mzazi wake mara nyingine. Na mara nyingine hata mzazi anajua kwamba mtoto wangu anapoenda shule yuko salama, lakini pia uko na msaidizi wake yule matron au yule patron pia utakuwa naye. Sasa yule pia ni watu ambao inabidi wachunge kama wanafunzi, kwa sababu kuna wakati anakuwa ng'ambo ya barabara na kumrusha mtoto upande wa pili wa barabara, baada ya kumshika mkono na kumfikisha panapohusika, kama ni nyumbani na kama ni kuvuka barabara, hakikisha kwamba amemfikisha panapohusika. Mara kadhaa tumeshakuta ajali za watoto kugongwa baada ya matron wao au patron wao kutotimiza wajibu wake vizuri. Gari imepaki upande wa kushoto, nyumba yao iko upande wa kulia, au mzazi wake au mlezi au yule house girl yuko upande wa kulia, unakuta huyu anamrusha, anagongwa na bodaboda au anagongwa na gari nyingine. Matokeo yake hiyo kesi inakuja kwako wewe dereva kwamba hukuchukua tahadhari ya kutosha. Kwa muda wote mnapokuwa barabarani na watoto, tuwe makini sana kuzingatia ni rika ambayo inahitaji ulinzi wa hali ya juu, ulinzi mkubwa mno mno. Kuna wengine magari yetu hayana vyombo vya kuzuia watoto kutoka nje. Kwa hiyo hakikisha muda wote kioo kimefungwa. Tumeelewana madereva? Ndio. Kwa hiyo leo hapa tutazindua zoezi la ukaguzi wa magari ya shule kwa msimu mpya wa mwaka 2025. Tutafanyia hapa Bukoba. Nategemea kwamba magari yenu yaliyoletwa hapa ni mazima, na wale ambao hawakukatiwa stika ya wiki nenda kwa usalama barabarani, leo mtapewa control number ya wiki nenda kwa usalama barabarani baada ya kulipia. Na yale ambayo hayakuletwa hapa leo, tuweke mpango kazi, peleka huko huko shuleni, yakakaguliwe kule kule shuleni. Gari ambalo sio zima tutoe muda likarekebishwe, ili Januari ikifika wahakikishe kwamba magari yao ni mazima. Angalia tairi, angalia ujazwaji wa upepo. Kuna wengine wanajazwa kwenye Noah. Noah uwezo wake ni watu nafikiri 8.
8.
Kama mmiliki wa shule naona anamiliki anao fedha, anahitaji fedha, anunue gari nyingine au kubwa zaidi. Tumeelewana? Kuliko hilo lawama ije kwa dereva, kwa sababu si huku barabarani tunakuja wewe dereva, mwambie mkuu, yes thank you. Tulianza na wanafunzi 40, sasa hivi wako 80. Sasa kwa taratibu zetu sisi kama dereva haturuhusiwi kubeba wanafunzi wengi kiasi hiki. Kwa hiyo tuongeze gari ili kuweka usalama wao vizuri. Sawa? Sawa.